Mwalimu Abdallah anamtikisa mtu. Haya, anaiweka kule kwa William Edgar, kwa chini, mwamuzi anasemaje? La haula. Ameweka bwana maguu 12 ya mtu mzima bwana we. Hii ni pasi na kupepesa macho wala kuyatikisa masikio. Baada ya kazi nzuri ambayo waliifanya William Edgar ndani ya 18, ndani ya penalty area, na hii utafaidika zaidi kwenye kipindi kile cha kipenga cha mwisho kinachoendeshwa na Azam TV kikisimamiwa na Osman Kazi. Aliangushwa ndani ya 18. Salum Kihimbwa anaweka kwenye kamba mpira ule. Salum Ramadhan Kihimbwa akiwatanguliza Fountain Gate. Mwanadamu bora ni yule ambaye anakumbukwa na mamia na maelfu ya watu. Mwanadamu bora ni yule ambaye anaweka historia, na historia leo inamtambua nyota huyu Salum Ramadhan Kihimbwa baada ya kufunga bao zuri kweli kweli kwa mkwaju penalty. Ulikuwa wapi Haruni Mandanda? Kazi nzuri ambayo inafanywa na William Edgar akiangushwa ndani ya eneo la hatari na Salum Ramadhan Kihimbwa anampeleka marikiti Haruni Mandanda. Angefanyaje? Anamuuliza ulikuwa wapi wakati najifunza? Ofanchikola jaza kona nzuri ndani kule, lakini bado inaondolewa na Suleiman Mwalimu Abdullah. Pambana tena William Edgar. Edgar! Ni William Edgar anaandika bao la pili kwa Fountain Gate. Hataki utani, hataki masihara. Hii ni tamu kweli kweli, inaburudisha, inashangaza, ni kama mshale wa vita unapompiga adui, ama ni kama dhalili anapomwangusha bedui. William Edgar anawaambia vijana wa Tabora United, haya fungueni geti tena, fungueni geti, mwenye nyumba ameingia, mkao mnajifungia na geti. William Edgar kasi yake imemsaidia kweli kweli, anaugusa tu mara moja, mpira moja kwa moja unakwenda kule kuku ambapo anatagia mayai yake. Bao la pili kwa Fountain Gate, wananjenje mduara Tabora United. Yes, ni William Edgar anafunga bao la pili. Bado anapambana tena, Heritier Makambo anagonga uzuri kweli kweli nyumbani huko sasa, akipambana Ivan Bogere, chonga mpira utamu sana ule, inapigwa pasi ya ndani, Makambo anaikuwa chini, mwamuzi anasemaje? Maguu 12 ya mtu mzima tena babu. Hii hupaswi kupepesa macho wala kuyatikisa masikio. Ni miguu 12 ya mtu mzima ndani ya 18, ndani ya penalty area. Kwa uchache mno unaweza ukasema hivyo. Heritier Makambo, inakumbukwa ilitokea penalti kule Ruangwa mkoani Lindi, yeye ndo ambaye alijitisha dhamana ya kwenda kucheza. Makambo. Makambo amekosa bwana we. Da. Amekosa bwana Heritier Ebeneza Makambo. Kwa kalba na tajriba ya Heritier Ebeneza Makambo, sikutaraji mpira ule ungelikwenda nje kirahisi namna ile, ama angekosa namna ile, lakini alipoteza bwana Makambo. Da! Salale poteza mpira ule Heritier Makambo, na hata hivyo Fikirini Bakari Mapara alifuata ile, alinyoosha ubavu. Harun Mandanda anachanja mpira mrefu mbele kule sasa, anachezwa na kichwa tena na Laurian Omari Makame, wako salama bado. Amos Charles msuka nywele, pambana kweli kweli. Yakuba Sonyi kwenye kamba, ametia kwenye kamba ule mpira, nyota wa zamani wa Atasola ya Djibouti, Yakuba Sonyi anawaambia waambieni waliwale waje wale waliwao. Ni kama mzinga wa nyuki vile ulikuwa umetupiwa ndimu ama umewekwa ndimu, Nyuki wa Tabora wanasema usinitanie. Dubwi la asali limeingia ndimu mtaani hapa Kaliki. Sema hii ni mara ya kwanza kukutana kwa timu zote mbili kwenye ligi kuu ya NBC. Hapa ndipo Yakuba alipokea ule mpira na ule Fikirini Bakari akauona unakwenda moja kwa moja kwenye kamba. Lakini tangu timu hii kubadilishwa jina bado yuko na boli. Piga pasi moja ndani, matata. Nafasi William Edgar anaitenga kwa Seleman Mwalimu. Allahu Akbar. Imewekwa ndani namna gani anapoteza nafasi. Ah! Seleman anataka kufanyaje? Najazwa ndani tena kule Seleman! Mwalimu namna gani tena? William Edgar namna gani anatia mpira kwenye kamba maridadi mno. Kama kulikuwa kuna kibundi kidogodogo kinazengea zengea, na hatimaye mpira umekwenda moja kwa moja kukaa kwenye kamba. Shuti la mwana ukome la William Edgar linaupeleka mpira ule moja kwa moja kwenye net na kuandikisha chuma ya tatu. Ili chuma chikoli moto. Hey. Ah. Seleman Mwalimu Abdallah alipambana kweli kweli, ya kwanza akaifinya ile, ukanyunyizwa ndani ukapigwa na kichwa, lakini goalkeeper akaicheza ile, inamkuta William Edgar kama ametengewa hivi, akapiga mwana ukome ile. Anticipation nzuri sana ya mlinda mlango, alicheza na alama za nyakati, lakini William Edgar utamwambia nini? Chuma ya pili kwa William Edgar.